Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii, asante kwa kwako ambaye unakuwa wa kwanza kabisa kukaa na sisi mwanzo mpaka mwisho, unahakikisha unapata habari zetu zote bana. Tunashukuru sana kwa uwepo wako, lakini pia tukaribisha ambaye ni mpya kabisa kufika katika sehemu hapa, na this time right now umejiunga nasi kwa ajili ya kupata habari hii hapa, basi jiunge nasi moja kwa moja kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili nawe uwe wa kwanza kupata habari kibao ambazo tunazileta kwako hapo kwa wakati. Bana, leo tumekusogezea update ya habari kuhusiana na moja kati ya video ambayo ilitrendi zaidi siku ya juzi. Ilikuwa imeonekana video ambayo imetrendi sana kupitia kurasa mbalimbali ikimuonyesha kijana kwa jina la Daniel Malik mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni afisa biashara wa halmashauri ya wilaya huko Morogoro. Daniel Malik mwenye umri wa miaka 30, mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, afisa kitengo cha biashara, amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa baada ya kuchana kitabu cha Quran tukufu. Mapema ya Februari 8 kulienea video ambayo ikimuonyesha kijana huyu anafahamika kwa jina Daniel Malik, ikiwa inamuonesha amechana kitabu cha Quran tukufu kwa akiongea maneno ambayo watu ambao amekuwa akimuuliza. Lakini tukio hili limestajabisha watu wengi sana, kitendo ambacho amekifanya watu wengi sana wamestuka sana, na baadhi ya sekta tofauti tofauti zikaanza kutoa matamko. Lakini tamko kubwa ambalo lilitolewa na serikali lilitolewa naye waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo, ambaye alitaka mtuhumiwa huyo aache kazi mara moja, asimamishwe kazi, kisha mambo mengine kufuata mpaka hapo utaratibu utakuwa umekamilika, mpaka pia atapokuwa amechukuliwa hatua zingine, lakini alitakiwa asimamishwe kazi kwa mara moja. Ndiyo kauli ambayo ilisema waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo. Mbali na kauli zote ambazo zilitolewa na Suleiman Jafo na viongozi kadhaa wa dini ya Kiislamu kupitia Baraza la Kiislamu la Taifa, ambalo pia hakukaa kimya kuongea kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na kijana Daniel Malik. Lakini pia mtuhumiwa amepelekwa katika mahabusu katika gereza la Kiberege Kilombero, na amenyimwa dhamana kwa sababu usalama wake, ili kulinda ile utu wake, amenyimwa dhamana na akae sehemu ambayo huenda wamehisi serikali itakuwa wako salama zaidi, au kijana Daniel itakuwa yuko salama zaidi kwa kile ambacho amekifanya, na kile ambacho amekifanya ameuzwa watu wengi sana, hivyo amenyimwa pia dhamana ili kuepuka madhara tofauti huenda angeweza kumtokea kijana Daniel. Lakini bana, kama ilivyo kawaida watu tunasubiria nini kitaendelea kwa kijana Daniel Malik. Tofauti ya Suleiman Jafo kusema asimamishwe kazi, lakini Daniel Malik pia amekutana na kauli ya mwenyewe mtumbua majipu na mzungumzia Magufuli, ambaye mara nyingi yeye huaga hazungumzi vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Yeye anaongea kitu kimoja na hutekelezwa hapo hapo. Magufuli bana amevunja ukimya na kuongea kuhusiana na alichoguswa na huyo kijana Daniel Malik kwa tukio ambalo pia naye alilishuhudia, ambalo lilienea kupitia kurasa mbalimbali likimuonesha kijana huyo akichana kitabu hiki tukufu. Sasa Magufuli naye akatoa tamko. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli alieleza hisia zake na kuguswa kwa kile ambacho amekisema Suleiman Jafo ya kusimamishwa kazi mara moja kwa kijana huyo. Amempa pongezi kubwa sana kwa kauli ambayo ameitoa na hatua zote ambazo zimefanywa na serikali kuhusiana na kijana huyo Daniel Malik amezipongeza sana. Lakini kauli yake yeye ambaye alizungumza na ametaka itekelezwe mara moja ya kuwa kijana huyo Daniel Malik aandikiwe barua ambayo ya kuachishwa kazi. Hivyo kijana Daniel Malik amekutana na mkono wa Magufuli kwa kile ambacho amekifanya sio kizuri, kimewakela watu. Rais ameamua moja kwa moja kijana huyo kuachishwa kazi mara moja. Tukiwa tunastaajabika na yaliyotokea huko mtaa Uhindini, kata ya Kisaki, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, lakini pia mkoani Tanga. Baada ya tukio hili pia kuna kijana mwingine ambaye ameonekana naye pia amefanya kitendo kama hiko alichokifanya Daniel Malik yuko mkoani Morogoro, naye amechana Quran tukufu. Sijui vijana wanakuwa na nini sasa hivi, mara matukio yamekuwa mengi sana. Lakini serikali ilichosema itahakikisha inapambana na vijana kama hawa wote kuwachukulia sheria ambayo stahiki. Tuchukulie mfano, umekutana na kijana Daniel Malik kutokea huko Morogoro ambaye amechana kitabu cha Quran tukufu. Lipi lingekuwa swali lako la kwanza kwake, au upi ungekuwa ndio ushauri wako? Bwana, afunguka hapa mdau, alafu tukutane tena baadaye.